Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya. Nyasaye ore igoro ere naroche eria yogokora, genderera gokora maya, wakorire tokonyara otigere Nyasaye ore igoro nochogese amatunda yogokora maya.
Ya mpenzi wangu mtazamaji, na kusalimu tena ujambo, nikitumai kwamba uko salama kabisa. Leo tena siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya. Tuko maeneo Nyamira. Nyamira hapa tumekuja kuona familia hii ambayo ndugu huyu sijui alipata accident, lakini tutaelezwa, na hayuko katika hali ya kuongea, hawezi akaongea. Sasa ninaye ndugu huyu hapa ambaye atatuelezea kwamba tuone kwamba haya mambo ni yale ambayo tutaweza ama ni yale ambayo hatuwezi. Kwa hivyo kwa sasa nakusihi upate kujiandaa, upate kutupa dakika zako chache, tupate kusimulia haya, alafu kisha baadaye ukiona kwamba kuna mara ambapo wewe mwenyewe unaweza ukajipenyeza, ukaweza ukawa msaada kwa familia hii, hayo ndio tutahitaji, si kitu kingine. Alafu kisha baadaye mambo yetu matatu, usisahau kwamba maombi, hela na pia ushauri, ikiwa kwamba ni kitu ambacho unaona kama unaweza ukashughulikia, ama siku moja kitu kama hichi kimewahi kukutendekea katika familia yako ama katika rafiki yako labda, basi hapa ndipo tunahitaji msaada wako, na ukitupa msaada sisi hatuna cha kulipa, ila tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba asante, na huyu pia apate kukupa siku nyingi na pia apate kubariki maisha yako na familia yako. Ya habari ya leo ndugu.
Njema.
Yes. Kwa majina naitwaje?
Majina naitwa Pastor Joseph Nyinge. Baba anaitwa Maina.
Oh, kanisa yako iko wapi?
Kanisa yangu iko sehemu nyingine hapa juu Gesore.
Gesore.
Inaitwa Christ Evangelization Mission.
Okay.
Yeah.
That's great. Na hapa tuko wapi?
Hapa tuko kijiji cha Tente. Mchini ya au kaunti ya Nyamira.
Kaunti ya Nyamira.
Yeah.
Okay. Ninaye ndugu yako hapa, ni ndugu yako?
Huyu ni ndugu yangu.
Yes.
Anayenifuata mara ya pili.
Mara ya pili.
Yeah.
Ni nini kilitendeka katika maisha yake?
Ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka jana.
Yes.
Ambapo yeye alikuwa ni mwanabiashara. Alikuwa Kitale. Jioni jioni hivi alikuwa anavuka barabara. Pikipiki ikatoka sehemu nyingine tu.
Yes.
Ikampiga, ikamrusha juu. Ikamrudisha chini. Na ikaweza kumvunja sehemu moja hapa.
Okay.
Unaweza kuiona hiyo sehemu. Na akafunjika na mguu.
Hapa ilimaliza ngozi. Iliponda ngozi yote. Okay. Sasa ana nini? Yaani si ngozi, mifupa.
Ana Ile kitu ambayo Plastiki ile ya ndani.
kinafunika hapo. Hakuna. Hebu kuja angalia.
Hakuna, ndio sababu mnaona kama ni inaenda ndani.
Oh. Kwa hivyo hiyo nini ya ndani kabisa hakuna.
Hakuna.
Sijui kama tunaita eke whatever, no, I don't know. Sike usi.
Usinige sanda.
Ike sanda. Okay, okay. Okay, lakini Mungu alimsaidia.
Mungu alimsaidia. Tukapigiwa simu kutoka hapo.
Yes.
Na majirani. Na kesho yake tukakimbia hapo Kitale, tukapata walimpeleka Kitale Hospital. Lakini hawakumfanyia chochote. Tulipata hapo katika hali mbaya kabisa. Tukakodisha gari, tukamlete mpaka Rifaro, Moi Rifaro.
Yes.
Eldoret. Akafanyiwa upasuaji mguu na kichwa.
Sasa hiyo kichwa hiyo nini ya ndani ilitolewa?
Ilitolewa hii.
Akabaki bila.
Akabaki bila.
Okay. Haiku affect ubongo?
Ni kama ile damu ambayo ilienda ikagusa mahali.
Okay.
Ndio sababu aongei.
So aongei kabisa yani.
Aongei.
Lakini nasikia.
Anatafuta tafuta Maneno.
maneno. Okay.
Yeah.
Na mguu?
Na mguu tulikuja tukachangisha pesa hapa na majirani wakatusaidia. Tukampeleka, alitibiwa kwanza hapo Rifaro, lakini hakupona. Tukachangisha pesa tukampeleka Kisii. Hapo akatibiwa Nyangena Hospital. Alafu hata hiyo mguu haijapona vizuri.
Okay. Aha.
Yeah.
So tuseme mguu ulifunjika.
Mguu ulifunjika kabisa.
Okay. So tuseme kwa sasa ana familia
Ako na familia.
na watoto?
Ako na watoto watatu. Wawili wako form 4 na mmoja ako standard 5.
5. Okay, kwa sasa tuseme kwamba hali yake yeye si mbaya. Mahitaji ambayo yake ya kila siku yakoje?
Kwa vile yeye ndiye alikuwa tegemeo la familia
Oh.
na alikuwa anajitegemea kupitia kwa biashara. Sasa yeye
Ako hivyo tu.
ako tu hivyo tu.
Okay.
Sasa kuna shida nyingi.
Okay, sasa tuseme kwamba zile shida ambazo ziko in case, kwa sababu cases ambazo tuna cover unakuta kwamba kuna moja unakuta kama kimeguza na anaweza labda kachip in for anything. Tuseme kwamba ugumu kwa wapi?
Ugumu school fees ya hao watoto na pia chakula ni ngumu sana.
Ya watoto.
Hata saa hii mke wake hayuko hapa, ameenda contract tu hivi.
Okay. Oh, hii kibarua ya siku.
Hayuko hapa.
Okay.
Yeah.
Na hali yake ya matibabu vipi?
Hali yake ya matibabu pia ni shida. Tulikuja tukaambiwa tumrudishe hospitali. Tulimpeleka hospitali mwezi uliopita, tukampeleka pale, tukatumia pesa nyingi sana zenye ambazo tulijaribu jaribu kama familia.
Yeah.
20,000 plus na transport. Na akapewa madawa. Alikuwa na shida, alikuja akadevelop shida ambayo anaanguka kama kifafa.
Oh, ya kifafa, okay.
Ikabidi tena tumrudishe.
Okay.
Ndio sasa akafanyiwa hayo matibabu, scanning na mambo mengi. Tukamrudisha, tukaambiwa tena turudi Eldoret hapo kesho. Yeah, tarehe 7 ambayo ni kesho. Hata saa hii hatuoni kama hatujaona dalili kabisa.
Hamjapata dalili ya pesa ya kurudi kule. Okay. So tuseme kwamba mambo makubwa kwamba pesa ni changamoto sana.
Changamoto kabisa.
Okay.
Yeah.
Na tuseme kwamba ikiwa maybe mtu anasimama na nyinyi kwa njia yoyote ile, ana simu ama simu ni yako?
Simu ni yangu tu.
Okay, tupe namba ya simu.
07 21 88 28 94.
07 21 88 28 94 ndo namba yako ya simu.
Yeah. Yeah.
Na majina ya M-Pesa?
Majina ya M-Pesa ni Joseph Maina.
Maina.
Yeah.
Okay. Basi mpenzi wangu mtazamaji, habari ndio hiyo ambayo iko hapa Nyamira, maeneo ya Tente. Huyu ndugu alipata accident jinsi ambavyo amesikia, na yeye ndiye alikuwa tegemeo katika familia, lakini ikawa kwamba wakati ambako amepata accident kila kitu kimesimama. Kuna mapungufu ya kila kitu. Mwanaume kama atoki akatafuta, unakuta kama familia inaumia sana njaa. Kama sasa hivi mkewe ameenda kutafuta chakula apate kuuliza familia, labda naye pia kuna watoto ambao wanahitaji kusoma, na masomo ndo kila kitu. Hakuna mashamba siku hizi. Mashamba yetu yako katika masomo. Kwa hivyo kama uko pale na hii case imekuguza, unaweza kusimama na familia hii kwa njia yoyote ile. Namba ya simu ndo hiyo, M-Pesa ndo hiyo. Think if you connect with the family, najua kama mtabond na mtaweza kusaidiana ili tupate kusaidiana. Binadamu ni kusaidiana siku kwa siku, ni kusaidiana. Ndio maana unakuta kwamba wengi wamesimama kwa sababu wamepata msaada kutoka mahali fulani. So sijui kama kuna mtu mwingine ataongea ama.
Sasa ya kumalizia alafu mwingine aongee ni kwamba tuko na mzigo sana.
Yes. Yes.
Hasa upande wa shule. Vile nilivyosema ni kwamba huyu ndugu ako na watoto wawili.
Yes.
Na huyu mtoto according na hii syllabus ambayo imekuja hivi karibuni anaenda secondary.
Okay.
Mimi niko na watoto wawili shuleni. Mmoja form 4, mwingine form 2.
Sasa hiyo yote inakuwa ni shida, ni mzigo mkubwa kwa familia.
Ni mzigo mkubwa. Okay.
Yeah.
Ni sawa, tunawaombea Mungu. Na labda kama kuna mtu pale nje ambaye anasikia maneno na aweza akasimama kwa nanyi kwa njia yote ile, tutaweza kushukuru.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah. Yes, baba. Majina unaitwaje?
Moses Omambia Onyinge.
Okay.
Yeah.
Na hapa ndo nyumbani?
Hapa ndio nyumbani, hapa ni kwa ndugu yangu.
Oh, ni kwa ndugu yako.
Yeah, nakaa upande ile ya barabara.
Okay. Oh. Nini wewe ungeongeza kusema kwa ile state ya familia ipo na state ya huyu ndugu?
Hii state ni mbaya sana ya huyu ndugu yetu. Tumejaribu kumshughulikia na umaskini nyingi. Lakini kwa ajili ya Mola tu. Ndio sababu tunaona tu yeye ni ameendelea kusurvive kidogo kidogo. Sababu yeye hata wakati alipata hii ajali na akaanza kudevelop kuanguka, sasa tuliona hapa sasa imekuwa zaidi. Imekuwa sasa ni ile kiasi hatujui vile tungeweza kufanya. Kwa hivyo ni jamaa alikuwa anategemea, saa ingine alikuwa na vioski vioski hivi, anaweza kutegemea kwa watoto yake. Lakini sasa vile sasa amepata hii shida, najua sasa bibi kusomesha watoto, bibi kulisha watu nyumbani, imekuwa ni shida kubwa. Huyu jamaa yetu ako na shida kubwa sana. Yeah.
Na Mungu yupo, najua kwamba atasimama na nyinyi, atawasaidia, na ikiwa kwamba kuna yeyote yule ambaye yuko pale nje anaweza kaona mzigo katika familia hii, huenda akawasaidia. That's what we pray.
Hata sisi hiyo ndio tunatarajia.
Yes.
Na sasa hata tunasema kwa kaunti yetu hapa, hatujajua, hatujaona hata shirika lolote la kuweza kusaidia.
Oh my. Nani atakuja kuzaliwa?
Central kiwanja ya ile watu wanaweza kuenda saa ingine hata kama ni jioni hivi, kuenda kuona kama mpira, kukimbia nini, Hakuna.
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 Sijui nani atakomboa Nyamira, lakini najua kwamba siku itakuja na siku itafika tusaidie Nyamira. Pole tumeleta mambo ya Nyamira issues kwa clip ya huyu jamaa, lakini kama you're in a position to help this gentleman, tumsaidie mambo ya school fees, tumsaidie mambo ya chakula na vitu vingi vile ambavyo wanaweza wakahitaji. Nilikupa namba ya ndugu huyu, kwa hivyo tafadhali tuungane, tusaidiane Nyamira yetu. Hata kama Nyamira iko na sifa mbaya, na iko na sifa mbaya ukweli, sio kwamba inaekelewa, but najua kwamba kuna siku Nyamira tutarudisha tumbo nyuma, tuweke maendeleo mbele. Na cha kushangaza ni kwamba hawa viongozi wote wakipewa uongozi wanatoa pesa za Nyamira, wanaenda kununua mashamba nje, wana develop nje, wakiacha nyumbani mwao kukinyeshewa.
Hiyo ndio inaendelea.
Hata wanalala kaunti tofauti.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Konya oyo omino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mobwate ekegeni kende buna eke ki'amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria inse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono Television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe ebi bire power, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.